Wapo wasio waaminifu wanacheza na hii terminology kampuni ya kizawa. Anamchukua dereva wake anaanzisha kampuni, lakini mmiliki ni yeye kwa kutumia mgongo wa dereva wake, alafu anaenda anaipa kazi huko mbele kwamba ni kampuni ya kizawa. Sasa hii ya kampuni ya kizawa, nataka kuona kampuni za Watanzania.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Nchemba ameonya tabia baadhi ya wageni wanaowarubuni wa Tanzania na kuanzisha makampuni kwa majina yao ili kujinufaisha kwa kupitia mgongo wa Tanzania na baadaye ionekane ni kampuni ya Kitanzania wakati sio uhalisia. Waziri Mkuu Daktari Nchemba amesema hayo leo akikagua mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima, Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga utakaogharimu dola za Kimarekani bilioni 5.65 ambao ni kielelezo cha undugu kati ya Tanzania na Uganda. Dr. Nchemba amewatahadharisha wageni wasiokuwa waaminifu wanaoanzisha makampuni na kuyaita ya wazawa huku yakiwa yanamilikiwa na wageni ili kunufaika na fursa ya local content ya ushirikishwaji wa Tanzania na kwamba watakaogundulika watafungiwa na hawatafanya kazi tena nchini Tanzania. Kutoka mkoani Tanga, hii ni News Update Media.
Kwenye local content mwasilishaji ameongelea wazawa. Pigeni hatua zaidi, msiongelee tu wazawa, msiongelee tu kampuni za kizawa. Kuna ujanja umekuwa ukifanywa kiweka hii kauli ya kampuni za kizawa. Wapo wasio waaminifu wanacheza na hii terminology kampuni ya kizawa. Anamchukua dereva wake anaanzisha kampuni, lakini mmiliki ni yeye kwa kutumia mgongo wa dereva wake, alafu anaenda anaipa kazi huko mbele kwamba ni kampuni ya kizawa. Sasa hii ya kampuni ya kizawa, nataka kuona kampuni za Watanzania, sio tu kampuni ya iliyopo Tanzania, sio kampuni iliyopo Tanzania. Nataka kuona kampuni ya Watanzania, kwa sababu kuna huo mchezo nimeuona mahali mtu anatumia tu anwani ya mmojawapo ambaye si mnufaika, si mnufaika. Anaweka kampuni ina thamani ya bilioni 23, bilioni 15, afu mmiliki driver wake. Huu udanganyifu wa aina hii unawanyima Watanzania fursa ya kushiriki kwenye miradi mikubwa inayotekelezwa ndani ya nchi. Kuna dereva anaweza akawa na mali inayofikia bilioni 50 ya ujenzi, atakuwa anasimamia lini kama yeye ni dereva wa kuajiriwa kwenye eneo hili? Na nilishazielekeza taasisi zetu, wale watakaogundulika wanafanya ujanja wa aina hiyo tutawafungia, hawatafanya kazi tena ndani ya nchi yetu. Huko ni kuwatapeli wa Tanzania, huko ni kuwaibia fursa wa Tanzania. Tumekupa mradi, una nafasi yako ya kutekeleza mradi, tena asilimia kubwa. Tumetaka hata hicho kidogo sehemu kiwanufaisha wa Tanzania, unataka kukomba na hicho. Wale tukiwagundua tutawafungia, hawatafanya kazi tena ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kwenye ile eneo la local content, fanyeni verification. Ni nani anasimamia? Fanyeni verification. Ile portion tunayosema inatakiwa ifanywe na Mtanzania na Watanzania, tunataka kweli iwe ni ya Watanzania, sio janja janja ya kutumia jina la Mtanzania, lakini yule yule foreigner anakuwa na kampuni main inayofanya kazi ya asilimia ya kampuni ya kigeni, anafanya huyo huyo na ile kampuni ya Kitanzania. Na wengine wanafanya mnyororo wote wa kazi. Kwa Kwamba kazi kubwa amepewa yeye. Tumesema kuwe na local content, kuwe na sehemu ya kampuni ya Kitanzania, anafanya yeye kwenye sehemu ya kampuni ya Kitanzania. Ukienda kwenye masuala ya uingizaji bidhaa bandarini, clearing and forwarding, nako ametengeneza ya kwake yeye mwenyewe, ya kusafirisha na kukatengeneza yeye mwenyewe. Huu ni ulafi. Kwa mmekaribishwa, lakini unataka waliokukaribisha hata wasipate kitu. Kwa hiyo hii fuatilieni. Sasa msipofuatilia na kujua hiyo, nikitumia vyanzo vyangu nikijua, na ninyi mtakuwa mmeshiriki.